Wewe ni rafiki gani kwangu Kani? Wewe ni mnyama. Nimekupa wewe pesa ukamnunulia shemeji yako dawa, umeondoka mazima.
Bwana Mjusi.
Nisikilize nikwambie, Kani, nisikilize kwa makini nikwambie. Mke wangu mimi amefariki, hujatia miguu yako nyumbani kwangu. Na usisahau Kani, mkeo amepata na matatizo. Nimekusaidia wewe mwanzo mwisho. Lakini mke wangu mimi amepata na matatizo mpaka mke wangu mimi amefariki.
Bwana Mjusi. Bwana Mjusi, naomba unisikilize
Nisikilize nikwambie Kani. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Wewe ni mnyama Kani.
Mjusi, Mjusi nisikilize kwanza ndugu yangu. Nisikilize Mjusi.
Sitaki. Nisikilize nikwambie. Haina shida sasa. Umesikia ndugu yangu? Kuwa free, kuwa na amani. Ila nikwambie tu hichi kitu kimoja. Umenikataa na mimi kuanzia leo sio mwanangu, sio rafiki yangu tena.
Mjusi.
Finish.
Halo, wewe ni gumzo gumzo, wewe shilingi 100. Kama kosa ni kukuokota, basi nitajutia. Aye, unaleta matatizo,
Hiyo 100 na hiyo waleti itakupoteza mjomba.
unabu
Utakwisha habari yako.
nifanyeje? Nikurudishe ndani ya waleti, nikutupe, ila bado nakuwa gubu. Kama vipi useme nikurudishe wapi?
Kuna kitu nataka nikushirikishe.
Kitu gani hicho?
Maana unaleta mauzauza
Ni kuhusu biashara yangu.
wewe shilingi shilingi 100 unaiua
Kama hivyo nilivyokuambia mwanangu, yaani sasa hivi nimepelekea mpaka nimefunga biashara yangu.
Ah, hii brother uko serious kweli?
Niko serious na ambacho nakwambia.
Ah. Hey, hey. Kaka Sidati. Kaka mkubwa. Ah, wewe kama kawaida.
Kama kawa.
Peace mwanangu. Ah. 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 Sidati huyo.
Oa. Unatukuta tunakuta mazungumzo tunazungumza.
Hamna shida kaka, hamna shida.
Sawa.
Ah, hamna shida.
Alafu ni serious zaidi, naomba utuache. Kama unaweza kutusikiliza basi kaa usikilize. Kama huwezi, amka uondoke. Nadhani tu umenielewa ndugu yangu.
Nimekuelewa.
Yaani kiukweli
Msingi kushi nei. Umeona msingi wenyewe. Ai ai ai. Jamaa wapi wewe? Hakuna ushirikina, sio shilingi 100 imekuponza mahela. Wewe hapa watoto kaka. Kaka unapenda watoto kaka. Kaka nakujua duka umefunga watoto, mchele kilo 2 umetoa. Wewe huyo.
unamuelewa ndugu yako anachozungumza hapo?
Au sio ndugu yangu?
Sijamuelewa kabisa. Maana ametukuta katikati ya story.
Au sio?
Umeona ndugu yangu?
Sikia nikwambie, sikia.
Asikwambie chochote baba, huyu hapa. Huyu baba hapa. Duka lilijale duka, si michele, kuku, kuku tena kakaangu, michele, sigara. Ah, Sidati.
Hapo kuna kitu mfanyiwa, sio bure. Fanya kitu ndugu yangu.
Mimi naomba niende. Nikibaki hapa. Nikibaki hapa. Kitakachotokea. Sawa. Ila
Hauna lolote kaka. Hauna lolote kaka. Baba, mimi namjua huyu.
oya fresh.
Mwanangu umeona sasa?
Hamna bwana.
Sometime unashuka kidogo.
Hamna.
Maneno mengi brother.
Kwa mnaniacha?
Hey.
Kwa mnaniacha? Sidati kaka. Watoto eti ushirikina. Msubirie kaka.
Vipi ndugu yangu?
Fresh niambie ndugu yangu.
Kama kawa. Hatuonani lakini.
Hasa ndugu yangu, nitaonekana vipi wakati nyinyi ndugu zangu wote mmenikimbia? Ha?
Unajua kwanza nilikuwa nakutafuta hata sikuoni. Na Tangia lile tukio sijakuona tena ndugu yangu. Sijui umehamia wapi. Sijui umehamia wapi.
Ni kweli, lakini toka yale matatizo yalipotokea na nyinyi wanangu kunikataa, basi na mimi mwenyewe pale nyumbani nimeshindwa kukaa. Maisha yangu kama unavyoona nipo kama ya haya. Usijali ndugu yangu, wewe mimi ni ndugu yangu ya damu sana. Siwezi nikakuwekea chuki ndani ya moyo wangu. Mimi wewe nimeshakusamehe. Wenyewe wazungu wanasema 100% nimekusamehe ndugu yangu. Kwa hiyo kuwa free, kuwa na amani. Wewe usijali ndugu yangu, haina shida.
Ah, sawa sawa, na binadamu ndio wanatakiwa hivyo kusameheana.
Yeah, usijali ndugu yangu.
Ndio maana tukaambiwa sameheaneni 7 mara 70. Ikiwezekana hata mara 90.
Wazungu wanasema is good is trust.
Sawa, sasa wallet lenyewe bado unalo kweli au shatupaga?
Wallet ndugu yangu bado ninayo. Yaani ile imekuwa anytime ipo ndani ya ubavu. Muda wote ninayo. Ipo mfukoni leo. Hii hapa hii ninayo.
Hebu nione.
Kama unavyo. Fashion. Yaani kumbe bado unatamaa tu na hiyo wallet ndugu yangu. Itakuja ikuue wewe. Mbona wewe mbishi ndugu yangu unakuwa uelewi? Ah. Itakuja ikuue hii wallet. Yaani unatamaa nayo tu. Muone utakufa kifo kibaya wewe. Tena muda mwingine usipende kuishobokea hii. Koma tena koma sava. Ya bisi bina amali wewe. Uzi wewe.
We mama, wewe ni nani? Wewe ni mtu wa aina gani? Kwa sababu umenituma mara si nimfuatilie mjusi, si marafiki zake mjusi, vyote nimefanya, lakini ninachokuwa nakutana nacho huko kwa kweli unanitesa. Nakutana na moto sio wa kawaida. Unataka nife? Unataka nife?
Unanichanganya. Utakwenda alikokwenda mke wa rafiki yako.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Nifanyeje nikurudishe ndani ya waleti nikutupe, ila bado
Samahani mama. Mimi sio mwizi.
Na nakuona wewe sio mwizi.
nakuabudu. Kama vipi useme nikurudishe wapi?
Unaweza kanisaidia maji ya kunywa mama yangu.
Maji ya kunywa?
Maana unaleta mauzauza shilingi, wewe shilingi, shilingi 100 unadhuru we. Au wewe ni gumzo gumzo, wewe shilingi 100. Kama kosa ni kukuokota, basi nitajutia.
Vipi? Una shida?
Aye, unaleta matatizo, unaua watu. Nifanyeje?
Nikurudishe ndani ya waleti nikutupe, bado nakuabudu.
Vipi? Una shida?
Kama vipi useme nikurudishe wapi?
Nina matatizo makubwa sana.
Matatizo makubwa. Haya basi, karibu ndani.
Unaleta mauzauza shilingi, wewe shilingi hii, shilingi 100 una au wewe gumzo gumzo, wewe shilingi 100. Kama kosa ni kukuokota, basi nitajutia.
Utakwenda kule alikokwenda mke wa rafiki yako.
Aye, unaleta matatizo mia, unaua watu mia. Nifanyeje nikurudishe ndani ya waleti nikutupe, ila bado nakuabudu.
Mama yangu,
Kama vipi useme kurudishe wapi?
napitia wakati mgumu sana. Maisha yangu siyaelewi.
Maana unaleta mauzauza shilingi, wewe shilingi hii, shilingi 100 unadhuru we
Naishi kama ya haya sasa hivi.
Pole baba. Ndo dunia.
au wewe ni gumzo gumzo, wewe shilingi 100. Kama kosa ni kukuokota, basi nitajutia. Aye, unaleta matatizo. Ah, lo, nifanyeje nikurudishe ndani ya waleti nikutupe, ila bado nakuabudu. Kama vipi useme nikurudishe wapi? Maana unaleta mauzauza shilingi, wewe shilingi hii, shilingi 100 unadhuru we
Na wewe ndio ulimsifu mama.
au wewe ni gumzo gumzo, wewe shilingi 100.
Pole mwanangu. Na mimi mwanangu angekuwa kama wewe, lakini amekufa katika mazingira ya kutatanisha.
Kama kosa ni kukuokota, basi nitajutia.
Na naona Mwenyezi Mungu kanijalia mtu kama wewe. Basi usiwe na shaka mwanangu. Hapa nyumbani kwako mwanangu akupanisha chumba hiki hapa.
Aye, unaleta matatizo.
Utakuona kama mwanangu aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha. Naona umekuja kunipa faraja. Karibu sana mwanangu.
Nifanyeje nikurudishe ndani ya waleti nikutupe, ila bado nakuabudu.
Usiwe na wasiwasi. Karibu sana. Usijali.
Kama vipi useme nikurudishe wapi? Maana unaleta mauzauza shilingi, wewe shilingi hii, shilingi 100 unadhuru we au wewe ni gumzo gumzo, wewe shilingi 100. Kama kosa ni kukuokota, basi nitajutia. Aye, unaleta matatizo mia, unaua watu.
Nilijua tu utakuja.
Nifanye nikurudishe ndani ya waleti nikutupe, ila bado nakuabudu.
Mwambie aliyekutuma ngoma ya watoto haikeshi. Inaokesha ni ya watu wazima. Mwambie aje apambane. Potea!
Kama vipi useme nikurudishe wapi? Maana unaleta mauzauza shilingi, wewe shilingi hii,